Yaani wengine wanatoka wanatuacha nyumbani, sisi ndo tumekuwa ni walinzi sasa, hakuna hata mtu wa kutuangalia. Huyu anapita huko, yule anapita kule, na vyakula hamna. Mnategemea sisi ni wageni wenu, badala ya kutupokea na kutulinda, kututunza vizuri. Lakini wewe ni kutembea, mwanaume, baba wa nyumba. Wenzako wanakujaga wamebeba mamikate, wamebeba na mafuta, wakabeba na mavyakula ya kula, lakini wewe unakuja umebeba nini? Umeweka mikono nyuma. Mwanaume gani uliwahi kumwona anaweka mikono nyuma? Hivi we mama, unanijua vizuri? Hivi we mama, unatoka huko unakotoka, yani unakuja kunipigia mimi kelele ndani ya nyumba yangu. Sasa hivi siwezi kukaa, ni kama nimeingiliwa na nyuki. Huyu analia ngwa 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 ngwa, yule analia nge nge nge. Mnataka nife? Hata mimi pia nilikuwa na mama yangu. Sikiliza nikwambie wewe mama, nimesha kuvumilia vya kutosha ndani ya nyumba yangu. Sasa hivi umeenda kuleta na kinanda kingine cha kuja kunipigia kelele. Hakuna mtu atanipangia masharti ya kukaa kwangu. Pale ni kwangu, silipi kodi. Nyinyi ndio mnatakiwa muondoke kama mmeona chakula hamna. Sijawahi kuona mwanaume ambaye ana mkono wa birika kama wewe. Yaani wakwe zako wanakuja kila wakati ni kulalamika tu, ni kulalamika. Na ndio maana badala ya kupata utajiri unaota ndevu. Wenzako wanapata utajiri, wanaume wenzako wanatembea huko na magari makubwa, lakini wewe ni kutembea tu na miguu. Yaani wale ndo wanaume wanaopita, na nyinyi wengine hata sijui ni kitu gani. Unataka kusema nini eti? Eh? Sikiliza nikwambie, umemuoa nani? Yaani utasema sasa yule Irene umemuoa, ama umekuja tu kumpa shida na kumpausha zaidi? Kwanza namwonea huruma kwa jinsi alivyokuwa na bahati mbaya. Hivi nikuulize we mama, kwa maisha gani ambayo ulikuwa unampa Irene? Ulivyokuwa unamtuma maji asubuhi asubuhi, unamfanyisha kazi wakati mitoto yako imejitandaza. Sasa hivi hiyo mitoto ndio imeshindikana kwa umezao, unaleta mimi nije nile watu walioshindikana. Kwanza ngoja nikwambie, labda ulikuwa hujui, huyo mtoto ambaye umemleta hapa ni kubekube. Hata mimi mwenyewe alikuja kandandia, akawa anajitandaza tandaza, nikamfukuza kwa sababu mimi huwa siokoti matakataka. Mama, sikiliza nikwambie, bebana na hiyo takataka yako uende nyumbani. Hapa kwangu sikutaki. Ninapasua kichwa mmoja tu, ni Irene, na ninamvumilia kwa sababu hana pa kwenda. Yaani Gracious, Gracious, unasubutu kumwita mtoto wangu takataka, takataka. Yeah, nitameza mtu. Mama yangu kipenzi, unalionaje gauni nililokuletea? Limekupendeza? Umelipenda? Unajua kitu kinachonivutia ni kwamba kwa sasa hivi mama yangu unaendelea vizuri. Kwa kweli hata moyo na amani niko nayo. Unafanya kazi zako, sio kama zamani, ni kulala tu. Mama yangu, nakuombea uendelee kuwa na afya njema zaidi kabisa, yani uje uione ndoa yangu, uone wajukuu na vitukuu na vilembwe na vilembwekiza. Mama, bado hujazeeka, na haya magonjwa nayoombea aweze kuondoka kabisa. Mwanangu, hebu niangalie mama yako nilivyokuwa kijana. Kwa kweli sijui nikushukuruje. Hii nguo nimeipenda. Yaani natamani kama Mwenyezi Mungu aendelee kukuongezea mwanangu. Unanitunza. Japo mimi sio mama yako mzazi, sikufanikiwa kukaa na wewe, lakini naamini yeyote aliyekutunzwa habarikiwe na aendelee kubarikiwa zaidi. Na kama ametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu aendelee kumsamehe makosa yake, kwa sababu Sikinde, wewe ni binti mzuri, na kuombea uweze kupata hata mwanaume mzuri na atakaye kupenda. Mama, utakiwi kuwa hivyo bwana. Mama, unatakiwa uwe na furaha. Wewe ni mama yangu na hilo haliwezi kupingika. Nimekuja, nimekukuta, umenipokea kwa upendo, umeniweka katika maisha ambayo mimi mwenyewe sikutegemea. Mama yangu, unatakiwa uelewe kwamba wewe ni mtu wa muhimu sana katika maisha yangu, na nitakapokuona kwamba unapata shida, hata mimi mwenyewe naona kwamba hakuna mahali popote nitakapoenda, na ndio na maana najitahidi kila wakati uweze kuwa na furaha. Najua Otto anakusumbua, lakini ipo siku na yeye atakuwa kama watu wengine. Mwanangu, nimefurahi sana. Ni vile tu, yani nafurahi zaidi nikikuona. Otto, naendelea kumwombea. Najua baba yake ameshakata naye tamaa kwa yale ambayo anayoyafanya. Namwelewa kabisa Grayson. Lakini nataka nikuambie, hata ikitokea mimi sipo duniani, usimwache kaka yako. Mpende kaka yako, Mjali kama ulivyonijali mimi. Naamini ya kwamba mkishikana ndugu wawili mtaweza kufika mbali. Oh mama, jamani, nakuelewa mama yangu, nashukuru. Nitakupenda, nitampenda Otto japo ndo hivyo tunasumbuana. Nitamtunza baba, lakini usiongee kama ndo yaani mwisho wa maisha yako. Hapana, unatakiwa uwe na matumaini.
Yaani sielewi kabisa. Huyu Kambangwa sijui ana matatizo gani. Huyu baba ananikera. Yaani leo vitu iko alivyokuja kunifanyia pale kibandani, kidogo afukuze wateja zangu wote. Jamani, mtu sijui yukoje, kama ametumwa yani. Mdogo wangu, huyu mwanaume mimi simwelewi. Kwa kweli yule mwanamke tunaweza tukawa tunasema na makosa, lakini kuweza kuishi na huyu baba inahitaji moyo wa ziada. Mwanaume amekuja amevaa vitu vya ajabu, eti anasema siku ya wapenda nao. Eh? Kweli jamani?
Mi nadhani huyu Kambangwa anakupenda. Tena anakupenda kweli kweli dada yangu. Maanake mimi nikimwangalia usoni namna anavyokuangalia, naona pale mimi sina nafasi. Kwa kweli nishajionea na mimi nimeshakaa pembeni. Sio mtu wa kung'ang'ania nang'ang'ania kitu gani? Mimi sipendwi, najisogeza pembeni. Dadangu, nimekuachia mpira. Ukiamua kuwa na Kambangwa ni wewe. Ukiamua kufanyaje ni wewe. Nilijua labda anaweza akanihitaji katika maisha yake, lakini inaonekana kabisa mtu aliyekuchagua ni wewe. Na kwa nini tugombane na dada yangu eti kwa sababu ya huyu kichwa ubuyu? Haiwezekani dada yangu. Kwa hiyo mimi sijui.
Hivi mdogo wangu kabisa, yani umenichoka kiasi hicho mpaka uniambie kwamba mimi nikatembea na Kambangwa? Mdogo wangu wewe unijui? Yule ni mwanaume ambaye naweza kuwa naye kabisa. Yule mwanaume ambaye hata yeye mwenyewe kujitambua jitambui. Jamani Maimuna, wakati mwingine naomba uwage unanifikiria dadako vizuri. Mimi siwezi kuwa ni mke wa Kambangwa. Kambangwa anaendana na yule mwanamke wake, kwa sababu yule ndo anaweza kumvumilia upuuzi wote anaofanya, lakini sio mimi. Nawezaje mimi? Kambangwa haitakuja kutokea.
Dada yangu, usije ukaseme kwamba oh, sijui nini sijui. Mimi nimekuambia mapema, yule mwanaume nakupenda. Nyota hiyo isije kaondoka dada, nyota hiyo, manake kila mtu huwaga anatusema. Tumekaa tu hapa tumejazana, tuolewi. Watu wanaona kama kuolewa vile ni kitu cha msingi. Ni kweli, sikatai, inaweza ikawa ukimpata mtu sahihi, lakini ukimpata jiwe bovu kama hawa kina Kambangwa, ndoa siku mbili siku tatu, mbona ubwabwa ushalika, ubwabwa ushavunjika, tunaagana kutena kwa ubwabwa. Sijui ndo itakavyokuwa, sijui ni aje. Lakini mimi maji nimeyavalia nguo, sitaki tena kuyavulia nguo kwa sababu kuyaoga siyataki, na huyo Kambangwa simtaki.
Wewe huyo ndo unayasema hayo makubwa jamani.
Ehe, hebu niambie, kakaangu namfuatia nini? Wewe si uliondoka kwa kakaangu na kiburi na majibu mabovu ulikuwa unanipa wakati naenda kumwona kakaangu gerezani. Wewe ulikuwa wapi? Mbona mwanamke huna haya wewe? Umeshaenda umeng'ang'ana na kibabu chako. Kambangwa wamfuatia nini? Familia yake hatutaki. Hatutaki wewe uanze kumfuata Kambangwa huku na kule. Muache akae, atulizane Kambangwa, afanye mambo yake ya msingi. We nani bwana kusumbua maisha ya watu? Uliamua kwenda, nenda bwana. Hakuna mtu ambaye ana kazi na wewe.
Wifi, unachotakiwa kuelewa kwamba kaka yako ndo ambaye ana uwezo wa kuniambia kwamba mimi na yeye tumeachana. Huna mamlaka hayo. Niwe nilienda kumwona yule ni mume wangu ama sikwenda kumuona, hupaswi kuniambia chochote. Na unachotakiwa kujua kwamba mimi na Kambangwa tulioana tena ndoa kamili. Unavyoniambia kwamba oh, Kambangwa hataki kuniona, alitaka kukuona wewe? Kama alitaka kukuona, kwa nini kuishi na kakako? Sikiliza nikwambie wifi, usinitafute, usinione nimenyamaza ukaniona mimi kama mjinga. Wachana na mimi kabisa. Mambo yangu na Kambangwa hayakuhusu.
Eti unasema nini we mwanamke? Mambo yako na Kambangwa mambo gani? Mambo gani hayo? Sikiliza nikwambie, tunakujua wewe kwa kumloga kaka yetu. Huna chochote ambacho utakachokifanya pale. Kriki, wakati wako ulikuwa ni huo, sio sasa hivi. Pale tutakung'oa kama ruba. Jaribu hata dakika moja tu kusogelea pale kwa Kambangwa. Umemgeuza kaka yangu uchizi, umemwekea uchizi mpaka akaenda kufungwa, sio wewe? Kisha ukaolewa na kibabu. Leo unaijua ndoa wewe? Unaiona tamu ndoa eh? Hebu kaa, tuliza hicho kimbelembele, funga hilo domo kama bakuli ambalo limejazwa mchuzi ukamwagika.
Nadhani kitu usichokielewa, mimi ndo mke wa Kambangwa originali, mwingine yote photocopy. Najua mipango yako yote kwamba unampangia kwamba Kambangwa umletee mwanamke kakuoa. Nakwambia atamshinda. Kila ndege na mti wake wa kutua.
Na Kambangwa ndo mtu wangu mimi. Upo nyonyo? Najua kwamba unajisikia vibaya kwa sababu wewe hujaolewa na sisi tunaolewa sana. Ndio nyota ya kuolewa tumegaiwa. Sikiliza nikwambie Kibwena, nenda nyumbani kwako kajipange upya wifi Annabel. Huna chochote cha kunieleza wewe. Mashetani yakinipanda nafanya chochote ninachokitaka na hakuna wa kunifanya. Hata amke babake mzazi Kambangwa bado hana kitu chochote cha kunifanya. Bado nitafanya uamuzi huo huo wa kuwa na Kambangwa. Mpenzi, jamani, nitafika nyumbani saa ngapi? Mpenzi, nilijua uliniambia kwamba gari inafanya kazi vizuri. Sasa kumbe gari yenyewe imeharibika. Utaitengeneza saa ngapi? Nawezaje kuondoka hapa? Unajua huko mami atakuwa ananisubiri. Mpenzi, halafu mbona gari yenyewe imechakaa hivi? Ni mbona uliniambia umenunua gari mpya? Ukaniambia kwamba ni gari ambayo haijatumika sana. Hii inaonekana imetumika sana.
Hivi wewe badala ya kuniambia kwamba tukasukume hiyo gari, unaanza kuniambia vitu gani? Hii gari ni gari yangu bwana. Na kama kuwa na matatizo madogo madogo, hizi gari sio mpya. Mimi sijaletewa gari ambayo imetoka kiwandani moja kwa moja. Pesa hiyo ya kununua mimi Jerry sina. Hii gari nimeinunua mkononi kwa mtu, tena nimemvua. Sasa unachotaka ni gari ya kukalia, unataka gari mpya, unataka kitu gani? Manake hata wanawake wakati mwingine hata mweleweki. Jerry najituma. Eh? Niko na wewe hapa. Gari imezima, unaanza kuniuliza maswali. Hebu twende tukasukume.
Ha! Jamani, tukasukume gari. Tukasukume gari. Nawezaje jamani kusukuma gari? Mimi hata jamani, mama yangu akinikuta hapo nasukuma gari atasema ni nini? Kwamba nimekuwa fundi makenika ama ni kitu gani? Jerry, hebu utafuta vijana wenzako bwana. Nimekuuliza tu kwa vizuri. Kwa kweli gari unaweza ukawa umeinunua siku za karibuni alafu ikawa inazimazima tu hivyo. Kama machemlege, wakati mwingine inakatikia sehemu yoyote ile. Hai, ni hatari kwa kweli.
Unajua Nikita, tatizo lako ni nini? Ni mdomo. Yaani una mdomo kupita maelezo. Na nilishakwambia unapokuwa unazungumza fikiria na akili yako. Nitakuja kukuacha. Tena kukuacha vibaya wewe mwanamke. Huwezi kukaa kwa kunyamaza wewe. Ulinipatia hiyo pesa ya kununua gari nyingine? Ama kuna gari ambayo uliniagizia kiwandani? Mwangalie na wigi lake lile. Utasema kwamba mwiko. Huyo msichana yani sijui ukoje yani. Nimekupa lift hapa, badala ufunge mdomo unaanza kuongeongea.
Jamani, mimi niliongea tu basi yaishe. Baba, mimi nashukuru kwa kuja hapa hospitali. Angalau sasa najua kabisa mdogo wangu ataenda kuendelea vizuri. Baba, naomba nisamehe kwa yale maneno niliyoongea tukiwa pale nyumbani. Niliongea kwa hasira kwa sababu niliona kabisa yani hutaki kumpatia mdogo wangu msaada wowote, na nilijua tatizo ni wewe. Baba, natamani wewe na Ruthi muweze kujenga tena mahusiano mazuri kama mtoto wako.
Yaani unajua kwa nini nimekuja hapa? Yule mwanamke alikuja akapiga kelele kule nyumbani. Ni kupiga kelele yani kama vile mtu aliyechanganyikiwa. Nikasema nikikaa kule kila mtu ataniona ni kama mtu ambaye ni muuaji. Ndio maana nikaja hapa. Kwa kweli hata mimi nilivyoona hii hali ya Chiku amelala pale na mipira, yani ni fyu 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 fyu, mashine zinalia. Hata mimi baba yake ndani ya moyo wangu kwa kweli nimeingiwa na huzuni. Na kwa kweli sasa hivi ataenda kupona. Hiyo mizimu nitaenda kupambana nayo kufa na kupona. Na huyu atapona, wala hata usijali.
Baba, mimi naomba uachane na hizo tamaduni za zamani. Hebu achana na mambo ya ushirikina. Baba yangu, hayatotufikisha mahali popote. Zaidi sana anazidi kutukandamiza na kuziba njia zetu ambazo tulikuwa tayari zimeshafunguka vizuri. Baba, hebu angalia leo hii. Wewe umeingia maagano usiyoyajua mwenyewe. Unakuja kuumiza watoto wako. Sio kitu kizuri baba yangu. Tafadhali tufikirie na sisi, kwa sababu hata sisi pia tunakujali.
Hivi unataka kuniambia mimi unafikiri mimi siwajali? Unafikiri Yasinta mimi siwajali? Lakini huyu mdogo wako Chiku aliyemwambia akabebe mimba ni nani? Mimba. Wakati tulipanga kwamba akatafute pesa. Acha nitoe katika maisha yale ya shida niliyokuwa nimekaa pale kijijini. Kila mtu ananipiga danadana ni atake kuniona. Angekuwa ashaniua sasa hivi. Lakini akaenda kule akajisahau. Kaenda akatembea na yule mtu ambaye hata pesa hana.
Ni ndevu tu amejaliwa. Ha? Sasa ndo nini hiyo? Sema tu nimemwonea huruma kwa sababu ya kwenu nyie.
Baba Lorenzo, yaani huwezi kuamini yule mzee ameenda. Yaani jinsi nilivyoongea naye, nilijua labda angeweza akakataa ama akafanya mambo ambayo ni ya kipumbavu, lakini amenisikiliza na ameenda. Kwa sababu nilipiga mayowe, nikapiga ukunga, nikasema nimwitie watu waje waone namna gani ambavyo anavyomuua binti yake. Alienda kuvaa nguo zake haraka haraka, na mbona tuliongozana kwenye basi tukaja wote. Na hapa tunapozungumza yuko kwa ule mtoto wake Yasinta. Baada ya kutoka hospitali aliamua kwenda kwa binti yake.
Mke wangu, nafurahi kwa kuwa ulienda. Nafurahi kabisa kwa sababu usingeenda sijui ingekuwaje. Unajua wakati mwingine Mama Lorenzo, nguvu ya mwanamke inahitajika ili kuweza kukamilisha jambo fulani. Hebu angalia sasa. Lorenzo ni mtu asiyejielewa, lakini mke wangu wewe unaweza kusimama na kuweza kupambana kwa ajili ya familia yako. Hicho ni kitu kizuri kabisa.
Na huyu Lorenzo yani ananikosea adabu, na kila wakati ni kufanya vitu vya ajabu ajabu tu. Wakati mwingine anafanya, yani hadi mimi mwenyewe nafikiria huyu ni mtoto wa namna gani, ananitia aibu. Yule msichana wa watu anaumwa, ye bado anaenda huko, atasema anaenda kutembea kwa marafiki, anaenda sijui kufanya nini na marafiki, marafiki wasiomsaidia kitu chochote. Yeye anafikiri ni kubebana tu na watu, na umri ule ameshakuwa mtu mzima. Baba Lorenzo, kiukweli tulikosea maadili, tulitakiwa tumnyoshe.
Mke wangu, mimi nadhani labda atakuja atabadilika. Nadhani Lorenzo labda anaweza akaja akawa ni mtu wa tofauti huko baadaye, kwa sababu kwa sasa hivi namna ambavyo tumeshaongea naye na kumweleza hali halisi, ingekuwa ni mtu wa mabadiliko angeshabadilika. Lakini kwa kweli mke wangu, kiukweli tumejitahidi. Hayo mengine hebu tuyaache tu, tumwachie Mwenyezi Mungu, yeye ndo anayejua kila kitu. Sasa tutasemaje?